Sasa Sakaja, wewe unapenda sheria, wewe umekuja hapa, sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Nairobi itabaki salama, haitabaki?
Hujambo na karibu tena. Leo tunatazama kwenye kile kinachoendelea jijini Nairobi na madai mazito yanayomkabili gavana wetu Johnson Sakaja. Midomo ya wengi imetanda na mitandao ya kijamii inachemka kwa habari za mabingwa na siasa chafu. Ningependa tuweze kuzungumza kuhusu sakata inayoendelea inayomhusisha gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hivi karibuni ripoti na gumzo mitandaoni zimejaa madai kwamba mabingwa ama goons wanavyotambulika waliweza kutumika hivi majuzi kufuruga maandamano ya amani yaliyoendelea jijini. Baadhi ya ripoti hizo zinamuhusisha gavana Sakaja moja kwa moja na mpango huo. Hii imezua hasira kubwa hasa miongoni mwa wananchi wanaodai haki ya kuandamana kwa amani. Kama tulivyoona katika ripoti hizo, maswali yameulizwa. Je, kweli kuna watu wanaotumiwa kukandamiza sauti za wananchi? Na je, viongozi wetu wanahusika? Hili ni swali ambalo linahitaji majibu ya wazi na ya kweli. Gavana Sakaja kwa upande wake amekanusha
Nyuma, lakini sasa hiyo rafiki wangu na yeye mimi nimedelete. Ameanza kufanya mambo ya ajabu ambayo hata hatujawahi kuona popote. Ati gavana ndiye analeta wahuni kufuruga amani kwenye mitaa ya Nairobi, kupiga watu ambao wanafanya kazi, watu ambao walimchagua kuingia kwenye kiti.
vikali madai haya. Ametoa taarifa akisema hana uhusiano wowote na madai hayo ya kutumia mabingwa. Akiwa kwenye mkutano na wanahabari, alitoa hasa risiti za ndege akithibitisha kwamba hakuwa jijini wakati baadhi ya mikutano au matukio haya yanayodaiwa yalifanyika. Anasisitiza kuwa yeye huunga mkono maandamano ya amani na uwazi. Lakini hapa ndipo swali linapokuja, bila kujali nani alifanya hili. Mtazamo wa uingiliaji wa kisiasa katika maandamano ya amani ni suala zito zaidi. Inaondoa imani ya wananchi kwa viongozi wao na inachochea hasira zaidi. Je, ni suala la kuchezeana siasa ama kutupiana lawama au kuna ukweli zaidi unaohitaji kufichuliwa?